Namna pekee tulioifanya mpaka tumepata pesa ya kununua haya madawati ni tulicreate group ambayo alikuwa chief admin akaanzisha hili group, na baadaye sisi wengine wadau tukajitokeza. Na mimi pia ni chief admin, lakini yuko ambaye alianzilisha. Sisi tulitafuta wadau mbalimbali kupitia lile group la WhatsApp kuwaomba kwenda kuwafuta watoto hao vumbi. Na kipekee nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, siasa maendeleo kwa vitendo. Tulichokifanya hapa leo sio ni kitu ambacho kitaisha leo. Hiki ni kitu endelevu kwa kupitia lile group letu. Changamoto za halmashauri yetu ya mji ni nyingi kupitia Wizara ya Elimu. Sisi leo hii tumeanza na hili swala la kununua madawati, takriban madawati 30 yanayogharimu milioni 3 za Kitanzania. Na niwaombe wadau wa nje ya group la Kibaha Huru na Fikra Huru waendelee kujitokeza ili tuendelee kumuunga mkono Mama Samia kwa vitendo. Tuache kutumia magrupu ya WhatsApp kwa malengo mabaya. Tutumie magrupu ya WhatsApp kwenda kuwagusa Watanzania wenzetu ambao wanapitia katika mazingira magumu. Ni grupu la wananchi wa kawaida kabisa. Hili grupu halitokani na chama chochote. Na hasa ukiangalia wadau tuliopo kwenye grupu ni wa vyama mbalimbali. Lakini kwanza niwashukuru viongozi wa grupu kwa namna ambavyo wameweza kusimamia mpaka jambo limefikia hapa. Nimshukuru mwenyekiti, katibu, lakini nimshukuru sana na mweka hazina kwa namna ambavyo waliweza kushikilia pesa za watu na mpaka kwenda kutengeneza haya madawati. Lakini itoshe niwashukuru baadhi ya wadau ambao wametuchangia, wametoa pesa zao za kutosha kuhakikisha grupu letu la Kibaha Huru tunaenda kutengeneza haya madawati. Nimshukuru Alhaji Musa Mansuri kwa kutuchangia pesa kadhaa ili tuweze kufanikisha hili jambo. Lakini yeye hayuko peke yake. Yuko Mheshimiwa Subira Mgalu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, ametuchangia pesa ya kutosha. Mungu ambariki sana. Lakini pia nimshukuru kakaangu Luga Lutatina, ametuchangia pesa kwa ajili ya kuendelea kusapoti jambo hili la Kibaha Huru na Fikra Huru. Lakini pia nimshukuru mjumbe wa Baraza Kuu, shemeji yangu Mariam Abdalla Ulega, ametuchangia kiasi cha pesa cha kutosha katika kuhakikisha tunafanikisha jambo hili. Na wadau hawa wamenihakikishia kwamba hawatokuwa mwisho kuchangia jambo hili, wataendelea kuchangia mambo mbalimbali kwenye kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa vitendo na sio kwa maneno.
Naitwa Mchungaji Pasco Mnemwa wa kanisa la Life Changers hapa Kibaha, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha WhatsApp kinachojulikana kwa Kibaha Huru. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru wanakikundi wote na wanajamii na wananchi wa Kibaha na ambao wako nje ya Kibaha kwa kuweza kujitoa kwa fedha na mali kwa sababu ya kuchangia, hatimaye leo tumepata madawati haya 30. Lakini nataka niseme sio mwisho wa hili zoezi, kwamba huu ni mwanzo, tutaendelea na kuhamasishana ili kuweza kuona jinsi gani tunamfuta vumbi mtoto wa Kibaha ambaye alikuwa anakaa chini na leo anakwenda kukaa kwenye dawati. Hii inaongeza kwanza ile hali ya mwanafunzi kujiamini, kupenda shule. Kwa hiyo sisi kama wazazi au kama wadau niwaombe tu popote pale ambapo tunapozungumzia swala la maendeleo katika jamii tujitoe. Na huwa na kauli moja napenda kusema, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini. Kwa maendeleo yanahusu jamii. Leo mtoto anakwenda kukalia dawati hili, hata ulizwa wewe unatokea chama gani, lakini atakaa, atapokea elimu na kesho itaweza kumsaidia maisha yake na itasaidia jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia niombe, nitoe rai kuomba jamii ya Watanzania tujenge tabia na utaratibu wa kusaidia maendeleo katika jamii inayohusika pasipo kutegemea wafadhili kutoka nje. Wafadhili wa kwanza tuwe sisi ambao ni wanajamii na wazazi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinawagusa watoto wetu moja kwa moja. Asanteni sana.
Na labda unawaambia nini hasa magrupu mengine ya WhatsApp ambao wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya mzaha au kufanya mambo mengine, lakini nyinyi imegusa mkaona kwamba mshiriki kutumia makundi hayo ya WhatsApp kwenda kuisaidia serikali, hasa watoto ambao pengine miongoni mwenu mnao pia ambao wanasoma katika shule za hapa Kibaha?
Ninaamini kabisa aliyetengeneza hii mifumo ya mawasiliano ya njia ya WhatsApp, Twitter na Facebook alikuwa na nia njema kwamba kuleta jamii pamoja ili iweze kufikiri kwa pamoja. Kwa hiyo wale ambao wanatumia hii mitandao ya kijamii vibaya, nataka niwaambie kwamba sio jambo zuri. Kwanza linachangia kuharibu maadili, linachangia kupoteza utu na kuisambaratisha jamii. Lakini tukitumia mitandao hii vizuri itatuleta pamoja. Kwa kutumia teknolojia sasa hivi mtu anaweza akawa yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Uarabuni, Na ananisikia na anaona. Akiguswa kwa kutumia mitandao hii ya kijamii, anaweza akashiriki moja kwa moja kuleta maendeleo. Kwa hiyo rai yangu ni kuomba kwamba wananchi au vijana wote yule ambaye ni mwananchi atumie mitandao vizuri kwa sababu ya kuleta maendeleo katika jamii husika.
Na kama grupu sasa, kuna maeneo mengi yanahitaji msaada. Nini nyinyi kama grupu limewagusa mkachangia madawati? Mmeona nini katika Kibaha mpaka mkaamua kutoa madawati na isiwe maeneo mengine katika
Ziko changamoto nyingi katika jamii, lakini cha kwanza ambacho tulifikiria ni kwamba tumeona wanafunzi wengi wanakaa chini, na ukienda hawa wanafunzi wa darasa la kwanza, huyu mtoto ndo ametoka nyumbani, ana ile hamu ya shule, anafika shule anakaa chini kwenye vumbi, anachukua tofali anaandikia, automatically inaathiri ufahamu wake na hata ile morality ya kupenda shule. Kwa kama wazazi kwa motivate watoto wetu wapende shule, jambo la kwanza ni kuwatengenezea mazingira mazuri na rafiki ambayo yatasababisha mtoto aweze kupenda shule. Kwa hiyo tuliamua kuanza na swala la madawati tukiamini kabisa litawasaidia hawa wanafunzi kuwa na mazingira mazuri. Lakini pia zipo changamoto zingine, kadiri ambavyo Mungu anatujalia, anatuwezesha, tutaendelea kuzikabili moja baada ya nyingine, na tukifungua wigo mpana kwa wadau wengine waweze kutushika mkono katika jambo hili. Hasa na pia nyewe waandishi wa habari mna nafasi kubwa katika kupeleka taarifa katika jamii na kuwaambia wanajamii sasa na kuelimisha jamii kwamba tuna nafasi sisi kama Watanzania kuhusika moja kwa moja katika kuleta maendeleo ya watoto wetu na familia zetu na jamii yetu.
Jina tena
Jina naitwa Mchungaji Pasco Mnemwa.
Mchungaji Pascal Mnemwa.
Mnemwa.
Awali basi
Kwa majina naitwa Sudi Mohamed. Ni moja wa wananchi au wakazi ambao wanaishi hapa Kibaha mji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hili tukio la leo. Hatujawezeshwa isipokuwa yeye mwenyewe ndo Mungu amewezesha, kwa sababu hii ni idea ambayo imetokana na kikundi au group ya moja kati ya vikundi vya hapa Kibaha ambayo kinaitwa Kibaha Huru Fikra Huru. Hili ni group la WhatsApp. Na naamini kwamba Kibaha kuna magrupu mengi ya WhatsApp, lakini hili ni moja kati ya grupu ambalo lililetwa wazo baada ya kuanzishwa. Mimi ni kama nikaadiwa mle kuingizwa kama memba na nikapewa madhumuni, nikaona ni kitu ambacho kwa sababu kinazungumza maendeleo, ni siku sita nikawiwa nikaweza kujoin na kufuata yale ambayo na wazo lililokuwepo lilikuwa ni jinsi ya kuweza kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu. Kwa hiyo ika organize kwamba watu wachangie ili ipatikane chochote ambacho tunaweza kukasaidia katika jamii yetu. Sasa bahati nzuri wazo lililokuja watu wakaenda kuzungumzia sekta ya elimu, na sekta ya elimu kuna changamoto nyingi. Sasa kwa kuanzia kama members, ikaonekana kwamba sekta ya elimu kwa sasa madawati imekuwa changamoto kwa watoto wetu na vijana wetu. Kwa hiyo baada ya kupata hayo ambayo wengi wetu ambao walikubaliana nalo, tukaona hatuna budi kama wadau, kama wananchi ambao sisi vijana wetu au watoto wetu ndo wanasoma katika hizi shule, basi tukakubaliana yoyote mwenye chochote anaweza akachangia ili swala liweze kukamilika. Kwa hiyo ni wazo ambalo limetokana na kikundi cha watu ambao wamejoin, wameunganishwa na WhatsApp, na kama unavyojua teknolojia sasa hivi ndio kitu ambacho kinaweza kusababisha watu waendelee, na target au lengo kuu ya teknoloji ni maendeleo. Kwa hiyo hiki kilichofanyika kukabidhi madawati kwa halmashauri yetu ni moja ya sababu iliyosababishwa teknolojia kuonekana umuhimu wa vitu ambavyo vinaweza vikafanyika katika jamii husika. Kwa hiyo niombe magrupu yote yaliyokuwepo kwenye Kibaha hii, hata nje ya Kibaha, iwe mfano kwamba tunasaidia nchi yetu, tunasaidia serikali yetu, tunamsaidia Mheshimiwa Rais ili kuweza kusukuma gurudumu La kimaendeleo. Na huu ni mwanzo, haijaishia hapa. Kwa yoyote ambaye anaweza akachangia chochote, mlango iko wazi, sio kwa sisi tu Kibaha Huru, sehemu yoyote ambayo anaweza akaona hili jambo la kimaendeleo, na ndio target na msingi ambao serikali yetu umetuwekea kama wananchi.